Wale ambao wamefunga siku ya leo, Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu zenu, awakubalie na dua zenu. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Wale wana mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani, na wale ambao wametangulia mbele za haki tuwakumbuke kila wakati. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awapunguzie adhabu za kaburi na awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Saa 4 na dakika 15, msikilizaji, mimi nafahamika kama Samira Galoro, tuko pamoja mpaka mwendo wa saa 5, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi Septemba mwaka wa 2024. Tarehe zinakimbia kweli kweli. Siku karibu tutakuwa tunaingia katika mwezi mwingine, tutakuwa tunaukaribisha mwezi mwingine wa Oktoba. Natumai pia vile vile msikilizaji umeamka salama na unaendelea na shughuli zako za siku ya leo. Asante sana kwa mara nyingine tena kwa kuichagua IQRA FM, idhaa iliyo tofauti. Msikilizaji, katika kisa cha leo ni kuhusiana tu na mume na mke ambao wote wanafanya kazi. Mwanamke ameolewa na vile vile Mwenyezi Mungu alimjalia anafanya kazi, vile vile mume wake anafanya kazi. Wote ni working class. Kila mmoja asubuhi anaondoka anaenda kazini mwake kwenda kutafuta riziki. Lakini msikilizaji, ilifika mahali huyu mwanamume, kunradhi, ilifika mahali huyu mwanamume akataka kusaidiwa majukumu ya nyumbani. Manake huyu mwanamke mara nyingi huwa akitafuta riziki huwa anatumia mamake ama anasaidia familia yao ya kwao. Sasa ilifika mahali huyu mwanamume pia anataka kusaidiwa majukumu ya nyumbani. Yaani wewe ikiwa unaenda kazini, vile vile mimi pia lazima tusaidiane, manake mimi ni mume wako. Okay? Hichi ndicho kisa cha leo msikilizaji, ambao tutakuwa tunazungumzia. Mwanamume na mwanamke wote wanafanya kazi. Ikafika mahali mwanamume pia naye anataka kusaidiwa majukumu ya nyumbani. Kumbuka pesa za huyu mwanamke huwa zinasaidia familia yake. Yaani akipata pesa anasaidia mama na anamsaidia baba vile vile, mandugu zake vile vile dada zake. Kwa hiyo pesa zote zinakwenda wapi? Zinakwenda nyumbani kwao. Lakini ikafika mahali sijui ni wivu iliingia au vipi, mwanamume akataka pia naye pia mwanamke achangie katika majukumu ya nyumbani. Sasa huyu mwanamke msikilizaji, kumbuka kwamba ni mwanamke ambaye pia vile vile anatekeleza majukumu mengine ya nyumbani, anashughulikia watoto, maanake amejaliwa na watoto watatu. Kwa hiyo kila wakati anapoondoka kwenda kazini, jioni pia anafikiria watoto watakula nini, na vile vile anajitayarisha pia kushughulikia mume wake. Sasa tatizo hapa msikilizaji ni kwamba huyu mwanamume amempa masharti. Ikiwa wewe hutaki kusaidia majukumu ya nyumbani, yani kama hutaki kuchangia majukumu ya nyumbani kutokana na ile kazi ambayo unafanya, basi fanya nini? Wachana na kazi, kaa nyumbani. Ikiwa hutaki kusaidia, kaa nyumbani, shughulika na mambo mengine. Ikiwa hutaki kusaidia, wachana na kazi ambayo unafanya. Sasa huyu mwanamke ameshindwa, atafanyaje? Maanake ile kazi inamsaidia mamake, inamsaidia babake, inasaidia na inawasaidia ndugu zake wengine ambao hawana uwezo. Huyu mwanamke anauliza atafanyaje? Je, ataachana na hii kazi ama atafanyaje? Maana ni huyu ni mume wake ambaye amemwambia wachane na hiyo kazi. Kama hawezi kusaidia katika majukumu ya nyumbani, wachana na hii kazi. Msikilizaji, ndo kitu ambacho tutakuwa tunazungumzia siku ya leo. Huyu mwanamke anatakiwa kuchukua hatua gani? 0727444454, 0738648881. Karibu sana Madina, naona umeingia studioni. Asalamu alaikum.
Nilikuwa nimejificha kona fulani.
Kwa sababu unajua mada za siku hizi zinanitishia kwa mpango.
Naam.
Yaani sijui nitoroke, sijui nitoe nasaha, kwa sababu yani kila kukicha mapya yanajitokeza.
Ndio. Nafikiri umekielewa kisa lakini.
Hicho kisa nimekielewa, yani najaribu kutafakari mpaka nilikuwa nazungumza na cameraman namuuliza, jamani, kwani dunia inaelekea kuisha ama vipi? Mimi sina shida Samira, niache kazi. Je, yale majukumu ambayo nilikuwa nafanikisha utafanikisha? Alafu ni sawa, sina shida, nitakusaidia kufanikisha majukumu yako nyumbani. Lakini je, tutashirikiana kusaidia kwetu?
Ndio.
Unajua sijui mambo mengine katika ndoa yanatokea kwa nini? Ni mtu ameleta fitna ndani ya ile ndoa kuwa mke anapata pesa nyingi anafaa kwao peke yao, ama ni wivu kati ya wanandoa. Najiuliza nini haswa kinachangia mambo fulani kufanyika, kwa sababu mwisho wa siku ndoa zinasambaratika kwa mambo ya kipuzi.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kama mwanzo mna watoto watatu, miaka hiyo yote mmejaliwa watoto watatu, haujakuwa na shida ya huyu mke kufanya kazi. Nini kimekufanya wewe ghafla ukaamua hayo maamuzi? Kwa mfano leo ugue, ushamwambia mke wako aache kazi alafu uugue, kuna ajali, kuna stroke Samira, kuna kutangulia mbele ya haki, itakuwa vipi?
Ndio. Ndio. Itakuwa vipi?
Lakini kabla nitoe kauli yangu ya mwisho, acha tuwaruhusu wapendwa wasikilizaji watoe maoni yao.
IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Huyu ni Ramadhani Moffat. Karibu.
Yeye kutoka Embakasi hapa.
Naam.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu yeye amenikubalia ningali nipo, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata nyinyi amewajalia mngali mpo.
Naam.
Kwanza mimi nafurahi kusikia kipindi kama hicho, kama kina, unajua siku zote mimi huwa nasikiza vipindi hata kama sijapiga simu, lakini huwa nasikiza, hakuna kipindi sawa ikunipita.
Ndio, ndio.
Hata iwe ni ya jioni, hata iwe ni ya mchana, hata ni wakati, kwa sababu mimi kama sina redio earphone ziko kwa masikio yangu nasikiza. Kwa hiyo kipindi chochote, hata matangazo yote yananipitanga. Mimi katika hii kipindi ambao umezungumzia hapo kwamba ukiwa uko katika familia, katika ndoa, mume na mke wako na majukumu moja.
Ndio.
Kwa sababu majukumu haya ya kwamba na wengine husema kwamba mwanaume akioa yeye majukumu ni yake, kwa sababu yeye ndio baba wa kichwa ya nyumba. Yeye anastahili agharamia watoto, kila kitu anatakikana agharamie. Mwanamke akifanya kazi, ile pesa ni yake mwenyewe, akipenda atoe, achangie katika familia ya watoto. Yaani wengi husema hivyo, lakini kitu mimi najua ya kwamba mwanamke akiwa anafanya kazi na mwanaume akiwa anafanya kazi, wote wawili wana majukumu wasaidie hiyo familia yenye wanazaa watoto hao. Katika hii familia ambayo mwanamke anaishi ndani yake, anatakikana yeye kusaidiana na ule mume kugharamia kila kitu kinachopatikana katika nyumba ile. Chochote, iwe ni mambo ya shule, iwe ni karo ya shule, wakawasaidiana wote wawili. Alafu sasa ikiwa ni majukumu ya kuna kwao kwa kina bibi, ikiwa inatakikana kusaidika huko, sasa huyu mwanamke anatakikana kutoa kiwango fulani na ule mwanaume atoe kiwango fulani, watumie mama mkwe ama baba mkwe waende kusaidiana katika maisha yale ya nyumbani, lakini sio mwanamke katika boma hii. Huyu mwanamke awe anasaidia familia yao huku kwao, lakini majukumu ya boma hii achie mume peke yake. Ndugu zake mwanamke hawana haki ya kuchukua chochote kutoka kwa huyu mwanamke. Kwa nini nasema hivyo? Mama mkwe ana haki ya kutegemea msichana yake hata akiwa ameolewa hapa, na ana haki ya kutegemea huyu mwenye kuoa huko kwake. Huyu mume anasaidia saidia yule mama mkwe na yule baba mkwe, lakini ndugu zake huyu mwanamke hawana haki ya kuweza kutaka chochote kwa huyu dada yao wala huyu ndugu yao, kwa sababu mahali ilipolipwa ile ndio ilikuwa jukumu la kuwa sasa ile mahali iliyolipwa ule mwanamke alilipwa ndio inatakikana ile ipatikane kutoka kule. Huyo mwanamke mpaka awe anajukumika katika boma hii na sio kwa sababu ya kusaidia kule. Kwa hivyo kitu mimi naweza kumwambia mwanamke, yeye ana haki ya kuachishwa kazi, arudi nyumbani, kwa sababu kama msaidiani na huyo mume ambaye amekuoa wewe, unataka yeye agharamike asaidie watoto peke yake, na wewe ukipata ni kwenu peke yake, basi kama mimi Ramadhani Mofa, mimi nakwambia toka, wacha kaa nyumbani hapa nikuone ukiwa unafuatilia hata mahindi hapa kwa shamba kuliko mimi nifanye ya nini.
Alright.
Shukrani sana.
Asante sana. Haya, Ramadhani Moffat, shukran sana kwa maoni yako. Nasema huyu mwanamke ana haki ya kuachishwa kazi, akae nyumbani.
Heri tukae njaa sote. Hiyo ni akili ya kizamani kwa maoni yangu. Unajua Samia, yani heri tukose sote kikweli.
Heri tukose sote.
Na naacha niulize, kwa mfano Ramadhan Moffat atakubali kusaidia pia kwa kina, kwa sababu I'm sure huyu mwanamke anasaidia mamake, si wale ndugu, ni mamake.
Ndio.
Kwa mfano mimi ni firstborn, nategemewa nyumbani.
Kweli kabisa. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Karibu sana Abkul Senior Salatasen.
Mashallah, shukran sana.
Naam.
Samira binti Galoro.
Naam, naam.
Msalimie hapo Triple M, Madina Malkia Mpambe.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Hali vipi Abkul?
Mashallah, alhamdulillah. Shukran sana. Wallahi ingawa ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini nashangazwa mambo ya watoto wa kike wanafanyiwa.
Kweli.
Wazazi wamemlea mtoto
Naam.
Ama kama mama alimzaa, alimbeba mwezi 9 tumboni, akamzaa, akamlea, akampeleka shule na kadhalika, lakini mume anakuja anampata tu akiwa mzima mzima, na alafu achukue majukumu yote ni yake. Yaani anaweza mfanya huyu mwanamke vile anavyotaka. Ya dini yetu ya Islamu inasema lazima mwanamke atii amri ya mumewe. Baba akamwita na mume akamwita, atafuata ya mume, atafuata hiyo ya baba. Kwa hivyo ni wallahi ni masikitiko, lakini pesa ya mwanamke yake yeye.
Ni yake.
Sheria, pesa ya mwanamke
Naam.
ni yake binafsi. Mali ya mwanamke ni yake binafsi, atafanya vile anataka. Lakini ya bwana ndio ya majukumu hapo nyumbani, kama ni kulipa rent, kama ni lunch, kama ni yani ration, kama watoto shule fees na kadhalika, yote ni majukumu ya bwana.
Ndio.
Sasa huyo bwana akimwagiza bibi yake asiende kazi, abakie majumbani, ndio Uislamu unataka. Swala ile iko hapa, kama vile mnauliza, je, huyo bwana atasaidia wazazi wake? Jambo la kwanza unajua ni shemeji. Kama vile Mborana, unajua Borana wanaheshimu sana shemeji. Tunasemanga sana yani Opoldo huya moso tada dabi. Yani nimemnyima ndugu yangu, lakini shemeji yangu nimeshindwa kunyima.
Ndio.
Na wanasema barki nale soda walimbai. Yani hata ile siku ambayo unajua kulikuwa na wakati ukame sana.
Naam.
Kulikuwa na ukame sana, mtu hata ananyima mtoto ananyima nini, lakini sasa washemeji si ndio kumnyima. Kwa hivyo hawa ni mashemeji, lazima yani awashughulikie.
Naam, naam.
Sasa ile akimzuia mwanamke ile pesa ya mwanamke si lazima apate vile anavyotaka yeye hivyo. Lakini ni wajibu, anaweza kuwasaidia,
Ndio.
lakini si lazima kama kwake nyumbani. Umenipata, umenifahamu?
Nakufahamu.
Ya lazima ni ya kwake nyumbani. Lakini ya shemeji, ingawa hizo heshima zote iko amewazalia, amemletea mtoto mzuri namna hivyo. Kwa hivyo atawaangalia kwa huruma, si kwa lazima. Lakini bibi anafaa awache hiyo kazi. Mume akimwamrisha awache, anafaa awache hiyo kazi, akae nyumbani, amtegemee mume wake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam. Madina, nafikiri hapa tunafaa kuangalia masala mengi ambayo yanazunguka kisa hiki. Huyu mwanamume amemwamrisha mke wake kukaa nyumbani kwa sababu gani haswa? Sababu kubwa ya kumwambia mke wake akae nyumbani na asaidie katika majukumu ya nyumbani ni kwa nini? Ni kwa sababu alimwambia nawe pia pesa zako zisaidie nini?
Nyumbani kwetu.
Nyumbani kwetu, kwa sababu wewe unasaidia tu familia yako.
Mimi nadhani
Lakini ni sawa mwanamume kukuambia, kukuamrisha, na lazima amri ya mume wako lazima utafuata. Lakini huyu ni mwanamume ambaye ameonyesha kuwa iwapo hautasaidia hapa, ingekuwa ni mwanamke ni vitisho, maanake ingekuwa huyu mwanamke amekubali pia kusaidia, ingekuwa bado anaendelea kufanya kazi, lakini mwanamke inaonekana kidogo hataweza majukumu yote mawili, yani asaidie pale nyumbani na asaidie wazazi wake, itakuwa ngumu kidogo kwake, na ndio maana akapewa hayo masharti.
Unajua hivyo ni vitisho. Kweli. Na kwao. Mi nadhani Samira, wanandoa hawajafahamu haki zao, na mtu anafahamu tu hizi haki kijuujuu.
Ndio.
Kwa mfano hii suna ya kuongeza mke, unakuta mtu anasisitiza hali hajafikia vigezo vyote na hana hata uwezo.
Ndio.
Ndio maana hii haki ya mume yani amri yake inafaa mwanamke aitii. Nadhani hii baadhi ya wanaume wanaitake advantage.
Ndio.
Inategemea ni amri gani, na wana uniamrishe niruke kwenye kisima niruke. Siwezi fanya hivyo. Ina maana Samira unaambiwa usile leo na ukose kula. Nadhani ni dini bado watu hawajaifahamu kiundani vile inavyostahili, kwa sababu huyu mke hajakiuka misingi ya dini, huyu mke bado anakuheshimu, lakini ni kwa sababu kipato ambacho anakipata hawezi kusaidia kote kote. Mbona wewe unashindwa kusaidia kote kote?
Ndio.
Kwanza huyu mume anafaa shukuru kwa sababu amesaidiwa kwa njia moja au nyingine. Ile aibu pande ya mashemeji wake ama pande ya mke wake, ile aibu imestirika.
Ndio.
Sasa una lazima gani wale ambao walikuwa wanategemea mke wako wahangaike waumie kisa na maana? Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni ego. Sijui utasema ni kiburi na kukosa nini?
Ndio.
Jamani, wacha tumruhusu shehe wetu atoe nasaha. IQRA FM, hello.
Shukran sana Samira Galoro, shukran sana Madina Eid,
Afwan.
Naam.
khair, shukran sana.
Karibu
Afwan.
Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
sana.
Bismillah wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza inashangaza, mambo ya kushangaza hii, mambo ya kustaajabisha hii. Unajua siku ile nyinyi unaoana, nafaa wewe umueleze mke wako unataka nini na isitake nini, nafaa kumweleza.
Kweli.
Umeoana, unafanya kazi pamoja, mmezaiana. Sasa ghafla binuvu isiposaidia huko na kule, kwanza naonyesha huyu mama ana mshahara nyingi kushinda huyu mume, hii inaonyesha hivyo. Sasa yeye kusaidia mama yake ni ibada, kusaidia dada yake ni ibada, kusaidia ndugu yake ni ibada, kusaidia jamii yake ni ibada.
Naam.
Hiyo ali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka hata juu yake, lakini yeye akifanya hivyo, hii ni kheri. Sasa ghafla binuvu, uhasidi hii hali ya juu sana, simamisha, asipofanya hivyo wataka hii maajabu, hii kitu haelewiki.
Kweli.
Hii ni uhasidi, hii ni fikra duni hii.
Kweli.
Maana umekaa naye miezi zozote, hujaoa leo, hujaoa jana, umezaiana, ghafla unasema kaa nyumbani.
Wana watoto watatu.
Kwani saa hii subhanallah, hii ni mastajabisha Samira Galoro. Kwa hivyo umma, jamani, gopeni Mungu subhana, jamani, wacheni kunyanyasana, jamani, wacheni kudhulumiana.
Naam, naam.
Kumbuka Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake, amefanya kati yetu ni haramu, tusidhulumianeni.
Naam.
Yeye hajafanya maasi ingine, hajasema maasi ingine, hajatueleza nyingine. Akisipofanya nyumbani, ni kazi yake kusaidia nyumba, kazi yake ni kulea watoto wake, ni wajibu yake. Huyu sasa Maana yake anasaidia familia, kama usaidii familia yake huyu bana, kama usaidii mama yangu na bana yangu sijui nini. Hii ni maajabu, hii ni dhulma. Waacheni kudhulumiana. Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amin.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni dhulma na nadhani huyu mume labda aliona kuna labda mandugu ambao wanafaidika sana na hakupenda hilo. Wajua, ikiwa ni sababu za kueleweka, kwa mfano mke hafanikishi majukumu yake nyumbani, kisa na maana ni ile kazi, labda mke ana kiuka misingi ya dini, ama mke kuna dalili za yeye anaweza ghafilika akaanza kuchipuka. Wajua kuna sababu muhimu, lakini hii sababu ni uhasidi wa hali ya juu. Jamani, tusitake advantage haki ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Umejaliwa jukumu fulani, basi hilo jukumu lifanikishe kikweli. Wajua kitu angefanya, wangekaa chini wazungumze kama watu wazima, lakini asianze vitisho, kwa sababu hivyo vitisho mwisho wa siku vitasambaratisha ile ndoa, kwa sababu unajua mwanamke ataona vipi.
Ndio. Ndio.
Sasa kama huyu anashindwa kujukumika peke yake majukumu yake, kutujukumikia sisi kama familia yake, kwetu ndio ataweza hata kidogo, hata ile sukari ataweza kuipeleka.
Haya, hilo ndo swali kuu. Haya, huyu hapa ni msikilizaji ambaye ametuma ujumbe. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Samira na Madina, nashukuru Allah kwa kila kitu. Ni Aisha kutoka Kamulo. Maoni yangu, huyo mume ameingiwa na wivu na fitna, afurahie mke ana kazi.
Kweli.
Mie nilikuwa na kazi, mume akasema niwache kazi, atafanya kila kitu, hata kusaidia nyumbani kwetu, lakini haiku last for long. Saima shida kibao, anatamani nipate kazi, mke ana haki ya kusaidia kwao, asiwache kazi. Hapo mlango ya dhulma inabisha. Maasalam. Asante sana Aisha kwa maoni yako.
Aisha, shukran. Shukran Aisha, angalau amejitokeza kueleza kisa chake. Ni kweli 90% Samira ya wanawake ambao wameambiwa waache kazi, baadaye yule mume anaanza kujuta, anaanza kumwambia basi unakaa tu nyumbani, tafuta kazi nyingine. Na ni wewe ndio uliniambia niache. Usiambie mke wako aache kazi. Kama unaona ile kazi haifai, basi mfungulie biashara mbadala.
Ndio.
Samira, wale watu sijui mbona hawajui kuna kufa, kuna ajali, kuna mambo mengi ambayo mitihani. Unajua
Wanajua lakini wanapuuza.
kama hujakufa bado haujaumbika.
Ndio.
Hizi
Hello.
Hello.
Naam, karibu sana. Nazungumza na nani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina anaitwa Festus Ngungu.
Naam, First.
Ngungu, karibu. Kutoka wapi?
Sio Muislamu,
Naam, naam.
lakini nakaanga na Muislamu mwenzangu
Mhm.
anaitwa Mofati Ramadhani.
No, naam,
Karibu, karibu. Jinsi nyumbani.
Na mimi ningependa kusikiza hicho kipindi, ingawa hata bado sijaoa, lakini tukisoma katika Biblia zile sisi kama dini ya Wakristo tunatumianga, kitabu cha Mwanzo maandiko inasema ya kwamba na Mungu alipomuumba mwanaume wa kwanza ambaye ni yeye alitangulia katika uumbaji wa binadamu, na akamuumba mwanamke Eva, aliambia alipokuwa anaunganisha katika ndoa, aliambia mwanaume Adamu, mtu atamwacha mamake na babake na atakuwa kitu kimoja na atakayempea atakayeunganisha na yeye.
Naam, naam.
Na akamwambia Eva atamwacha mamake na babake na akawe kitu kimoja na mume wake. Kwa hivyo wakati ndoa imeunganishwa huwa imetoka katika wazazi,
Naam.
lakini haisemi wache wazazi waje kuwasaidia ama nini. Lakini wakati mmebarikiwa na watoto na mmebarikiwa na familia, imekuwa mikononi mwenu nyinyi wawili. Kama ni majukumu ni wawili.
Ndio.
Mnakaa kwa mfano, mnaweza kuwa mnakaa town,
Kwa ploti, nyumba mlipe nyinyi wawili, chakula nyinyi wawili, watoto mlipe nyinyi wawili, sio ya mtu mmoja.
Ndio.
Ni mwanamke kama ni kusaidia baba mkwe ama baba ama mama mkwe, wanasaidia wao wawili. Wakisema wanaenda kutembelea wazazi wa mama, wanaenda wao wawili. Wakisema wanasaidia familia wazazi wa baba, wanaenda wawili. Hiyo ndio ya muhimu.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana ndugu yetu, shukran sana kwa maoni yako. Asante sana, shukran. Madina, nafikiri tutachukua mapumziko mafupi kabisa, tukirudi tutakuwa tunamalizia mada yetu.
Mwanamke wa peponi, mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayoambia. Mwanamke.